Shida gani? Mbona unashika moyo?
Moyo unauma. Na hili ni tatizo ambalo linanitokea mara nyingi.
Sasa basi kama unaumwa nikupeleke hospitali.
Hapana, wewe usijali. Usijali kuhusu mimi. Kwa kuwa nauli nimekupatia, mimi nafikiri ungeenda tu ili usije ukachelewa magari yakakuacha. Mimi nitakuwa sawa.
Hapana, siwezi kufanya kitu kama hiko. Umekuwa mwema sana kwangu. Nawezaje kukuacha kwa katika hali hiyo? Yaani niondoke nikuache unaumwa? Hapana, siwezi kuwa mbaya kiasi hicho. Ngoja niende famasi nikakuchukulie dawa.
Unahitaji nini kutoka kwangu? Maana kila siku huishi kunifuatilia. Hebu niambie, unataka nini?
Mange, unajua nilichokifuata. Hivi unadhani mimi naweza nikakukatia tamaa mapema hivyo? Yaani kwa jinsi ninavyokupenda, nipo tayari kwa lolote lile. Hata hayo unaoniambia yanaingilia huku na yanatokea huku.
Mimi siwezi kuwa na wewe Jackson. Halafu kingine, kwa nini unapenda kucheza michezo hatari? Na unakumbuka kila kitu kilichotokea mara ya mwisho. Unataka kuniharibia eh? Wewe si una mtu wako? Kwa nini usitulie naye? Yaani unataka kuwa na mimi wakati unajua fika uko na rafiki yangu. Na tena kwangu yule ni zaidi ya ndugu. Jackson, mimi siwezi kuwa na wewe. Tena kaa mbali na mimi kabisa.
Nafikiri kila siku ninavyoongea unaona kama napiga porojo. Sasa leo nataka nifanye kitu kwa vitendo. Nataka nifanye kitu ambacho utaelewa kwamba nipo serious na jambo ambalo nakuambia kila siku.
Mange, unanisaliti. Sio wewe niliyekuuliza kama huyu kakutongoza alafu kanikatalia. Kwa hiyo kumbe kuna vitu vinaendelea nyuma ya pazia ambavyo mimi sivijui. Kwa nini unakuwa mnyama kiasi hiko? Yaani mtu niliyejitoa kukusaidia kwa moyo wangu wote, mwisho wa siku unakuja kutembea na bwanangu.
Salaha, hapana. Yaani unachokiona hapa hakina ukweli kabisa. Mimi nilikuwa natoka bafuni. Namuona Jackson ananifuata hapa. Anakuja ananiambia maneno yake afu mwisho wa siku ananikumbatia. Yaani hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea kati yangu mimi na Jackson. Tafadhali naomba uniamini hilo rafiki yangu. Mimi siwezi kukusaliti.
Nyamaza wewe. Hivi unadhani mimi ni mjinga kiasi hicho ambaye siwezi kuelewa kitu gani kinachoendelea hapa? Hivi mtu ambaye hajawahi kukutongoza na hana mazoea na wewe anawezaje kukumbatia kama sio umalaya ni nini? Nyinyi mnajuana, msitaki kunifanya mimi mjinga. Sasa nasemaje? Kuanzia sasa sikuhitaji hapa nyumbani kwangu. Naomba uchukue kila kilicho chako uondoke.
Tafadhali Salaha, mimi sijafanya kitu cha namna hiyo. Kwa nini unashindwa kuniamini? Tafadhali naomba unielewe.
Wewe, naomba uondoke kabla sijakufanya kitu kibaya. Yaani kabla sijapandisha malwani yangu huo umeshapotea. Ondoka. Alafu huyu nitajua namalizana naye vipi.
Hivi mjomba, umefikia wapi kwenye ile swala tuliongea? Maana naona muda unaenda na mpaka sasa upo kimya.
Hapana mjomba, mimi hili swala nimeshaanza kulifanyia kazi.
Kuna kijana ambaye nilikuwa namuhisi, nilikuwa nahisi yeye ndo amemficha mjomba wangu, lakini baada ya kumuuliza amekataa kata kata, na hata nilipomuuliza jina la huyo mtu ambaye alipotezana naye ametaja jina tofauti kabisa na la mjomba wangu. Sasa sijui afahamu kweli au anafahamu ananifanyia mchezo.
Sasa mjomba, kama kuna mtu ambaye ulikuwa unamuhisi, huyo si ndio ulikuwa unatakiwa kumkomalia? Maana kama yeye ndo anahusika, wewe unapofikiri anaweza akakwambia ukweli kwa jinsi unavyomuuliza, wewe utakiwa utumie nguvu ya ziada mjomba, uminye ili aweze kukwambia ukweli. Hili jambo ni zito, unajua.
Kama umenifungua kitu hivi mjomba, sikuwahi kuwaza. Ila usijali kuhusu hilo, mimi nitalifanyia kazi.
Hizi dawa atatumia mara moja kwa siku. Hakikisha anakunywa maji ya kutosha, lakini pia inabidi azingatie katika vyakula. Hatakiwi kula vyakula vyenye mafuta mengi. Sawa dada?
Sawa, asante.
Sawa, karibu tena.
Haya.
Vipi dada, kuna tatizo? Mbona umerudi?
Nahisi itakuwa nimesahau maelekezo.
Oh. Nisikilize kwa umakini. Nimekwambia inabidi anywe maji ya kutosha, hatakiwi kula vyakula vyenye mafuta mengi sana.
Sawa, asante.
Haya, karibu tena.
Halo. Imange mpenzi wangu, imekuwaje umeweza kuondoka bila kuaga? Na isitoshe mamako anakutafuta sana. Kwa nini umefanya kitendo cha hatari cha namna hiyo? Basi sawa, kama ni hivyo, mimi nafikiri ingekuwa vyema ukarudi. Ingekuwa vyema ukarudi ili tuzungumze kuhusu hilo. Sawa.
Ehe, mama mkubwa. Kinaendelea nini huko polisi?
Nimeenda mwanangu. Na sasa hivi hilo swala liko mikononi mwa sheria. Kwa hiyo tumefungua faili kwa ajili ya upelelezi na wametuambia tuachie kila kitu wao. Wakipata taarifa inayomhusu dada yako watatuambia. Vipi na huyo mamako? Mbona hajafika?
Kama unavyojua matatizo ya ndugu yako, miguu inamsumbua hatari. Ameshindwa hata kuja huku. Kwa akanituma mimi nije ili nijue kinachoendelea.
Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi mdogo wangu. Na ake hii miguu imejua kutuandama. Mimi mwenyewe nikitembea kidogo inafanya kuniwaka moto. Kama tumelegezewa hii miguu kwenye familia jamani.
Usiseme hivyo mama mkubwa bwana. Alafu Lucy yupo wapi?
Huyo Lucy utamweza kwa uzurulaji. Na yake nimetoka kidogo tu naye katoka. Na yake nitaka kumtuma narudi hapa hayupo. Tena nilivyokuona mwanangu afadhali.
Maana nilitaka kumtuma aende huko kwa Gozi akazipeleke hizi habari kwamba hili jambo liko chini ya sheria. Akipata habari zozote za kumuhusu Mange aje aniambie mimi hapa, nipeleke huko sehemu husika, asije akafanya jambo lolote.
Sawa, nimekuelewa mama.
Nenda sasa hivi.
Sawa.
Gozi, naomba nisamehe sana, japokuwa sijui nini ambacho kiliendelea wakati nilivyoondoka hapa. Naomba nikwambie ukweli, mimi ndio nilohusika kwenye mauaji yaliyotokea,
Unasemaje wewe? Hebu kaa chini uniambie vizuri. Wewe kama umeisikia hiyo sauti ya dada yako kwa Gozi, ina maana muda wote mimi namtafuta dada yako, kumbe Gozi kamficha ndani. Wewe usiwe unanitania, usiniletee mambo ya ajabu. Hivi ni kweli umeisikia sauti ya dada yako kwa Gozi?
Ni kweli mama, sauti niliyosikia ni ya Damange, na sio hayo tu, nimesikia mengi mazito. Inavyoonekana Damange amefanya tukio, tena tukio la mauaji. Ndiyo, tena hapo wenyewe nimewacha wanapanga mipango ya kutoroka au kuikwepa hii kesi.
Mungu wangu, majanga gani tena haya yamemkuta binti yangu? Lakini Gozi kwa nini ananifanyia hivi? Wamekutwa na jambo zito kama hili, wameshindwa kunishirikisha mimi mama yao.
Lakini mama, inavyoonekana Damange hakuwepo pale. Kwa jinsi nilivyosikia maelezo yao, tangia hilo tukio litokee, dada ndo kwanza amerudi leo.
Dada samani, bila shaka wewe ni mtu wake na Gozi. Maana nilikuona umetoka ndani kwake. Sasa kwa kuwa wewe ni jirani yangu, nafikiri utanisaidia kitu.
Kitu gani hicho?
Kuna kinjia fulani hapo cha kwenda kwa Mama Abu kimenichanganya kidogo. Nafikiri unaweza ukanipeleka alafu ukaendelea na shughuli zako. Samani jirani yangu, lakini kwa usumbufu.
Samahani dada yangu, mimi ni mgeni katika huu mji, na hata wewe bila shaka hii ndio mara yako ya kwanza kuniona. Sasa unaponiuliza kuhusiana na swala la njia, unanichanganya kidogo, maana hamna hata sehemu moja ninayoifahamu. Wewe ungemtafuta mtu ambaye angeweza kukuelekeza vizuri, ila mimi naomba niende na haraka kidogo.
Dada,
Kwani una shida gani?
basi sawa kama upafahamu. Dada,
Dada, kwani una shida gani?
mwanangu,
Dada, mbona mimi sikuelewi? Muda ule pale umenisimamisha, ukaanza kuniongesha habari za njia. Sasa hivi unaleta mada za mwanao. Huyu mwanao kafanya nini?
sijui ni nini kimemkuta. Twende ukanisaidie.
na mpaka sasa unaponiona nimerudi tena hapa, nahitaji msaada wako, kwa sababu kule ambapo nilipokuwa nimehifadhiwa Naona msaada wao umefika mwisho. Gozi, sio makusudio yangu, na hata mimi mwenyewe sikuwahi kuwaza kama ningeweza kufanya tukio kama lile. Na msaada ambao unahitaji kutoka kwako ni wewe kunitorosha, ama kama kuna namna nyingine ambayo unaweza kufanya, naomba unisaidie tafadhali. Gozi, wewe ndo msaada wangu wa pekee. Kwa sasa sina sehemu yoyote ya kwenda. Unajua kabisa mimi siwezi kwenda nyumbani. Kwa hiyo wewe ndo msaada wangu. Naomba nisaidie.
Okay. Sawa. Nimekuelewa Mange. Lakini huyu binti mbona
Yani majanga mazingzong kichwani, paka pa kushika misi paoni, nesi nipo kwa ndoto, kumbe nipo duniani. Mana kweli picha ndo najiona mimi, yangu huruma umeupoza moyo, nimefakamia mfupa angali kibogoyo. Najuta bora ningekataa, changu kelele kimenipoza, mana nkajua ziba ufa, kumbe najidanganya. Mana jomba bovu leo limenangukia, kafia geto mchumba, kafia geto mchumba, kafia geto mchumba, kafia geto, mbona bara kafia geto, kafia geto mchumba, kafia geto. Yalianza kwa bashasha kama haikuwa shubiri, utamu wake asali nasubiri, misikumwaza moyo wangu ndiyo mekiri, umethibitisha nafa kwa wangu akili.